Karibu sana mtazamaji wa G&T Online TV. Mimi ni Sostenes Ndunguru na muda huu niko na Gift Macha, mbobezi wa masuala ya soka hapa Tanzania. Tupate naye kushare machache experience yake kuhusiana na mpira wa Tanzania na hususan usajili wa timu za Simba na Yanga ambazo sasa hivi zimeshaingia kambini kujiandaa na maandalizi ya msimu unaokuja 2023 2024. Kaka, mambo vipi?
Safi, za kwako?
Habari, mimi niko salama. Habari ya majukumu?
Tunashukuru, yanakwenda.
Gift
Kidogo mapumziko ndo yanaishiishia. Maana msimu mpya ndo hivyo nataka kuanza.
Gift Macha, kubwa zaidi nataka tutazame Simba na Yanga kidogo ambao tayari usajili wao umeshakamilika kwa Yanga, taarifa zikisema wamebakisha mchezaji mmoja. Tukianza na Simba ambako yuko pre-season kule Uturuki na leo amecheza mechi ya kirafiki ameshinda goli 2-0. Usajili ambao Simba tayari ameshaufanya, Gift, unakupa picha gani kuelekea msimu unaokuja?
Ya Simba wamefanya usajili nadhani kwa kuzingatia maeneo mengi ambayo walikuwa na mapungufu msimu uliomalizika. Kuna ambayo ilikuwa mapungufu ya moja kwa moja, lakini kuna ambayo ilikuwa ni mapungufu ya mtu kukosa mbadala, kwa sababu unaweza ukaona labda una eneo la beki wa kati, labda kulikuwa kuna shida pale. Joash Onyango pamoja na Inonga walikuwa hawawezi kutoa 100% hasa kwenye mechi za kimataifa, lakini tunaona wamefanya mabadiliko. Ameondoka Onyango, lakini amekuja Shefondo Malone, mchezaji ambaye ana CV kubwa, amecheza pia Champions League mpaka hatua ya makundi. Alikuwa na timu yake kwenye kundi gumu ambalo lilikuwa na Mamelodi Sundowns, ilikuwa na Al Hilal, ilikuwa na Al Ahly ambao ni mabingwa. So wameleta mchezaji ambaye ana quality ya kwenda kufiti kwenye eneo hilo, lakini unaweza ukaona kwenye midfield kulikuwa kuna option ambazo zilikuwa zinapungua. Tunaona kulikuwa kuna Kanuti, kulikuwa kuna Mzamiru, kulikuwa kuna Mkude, lakini sometimes alikuwa anaingia Kapama na Erasto Nyoni, lakini tunaona Nyoni na Mkude wameondoka, lakini wamekwenda kumleta mtu kama Fabrice Ngoma kuja kuongeza option kwa Kanuti na Mzamiru. Kwenye eneo lile la mbele tulikuwa tunaona kulikuwa kuna changamoto, Sako Banda hakuweza kutoa 100% ya kile watu wengi walikuwa wanakitarajia. So tumeona namna ambavyo imemrejesha Miquissone, mtu ambaye tangu ameondoka tumeona kwenye eneo lake hakujawahi kupatikana mchezaji ambaye anaweza akakupa angalau 60% ya kile ambacho alikuwa anakupa Miquissone. Sako hakuwa na consistency, Banda alikuwa na majeraha mara kwa mara, Okra alikuja akaanza vizuri akapotea. So ni eneo ambalo unaona wamemchukua Miquissone, lakini wamemchukua Aubin Kramo kwenye eneo hilo kwa ajili ya kwenda kuimarisha zaidi, lakini wamemwongeza pia Leandre Onana kwenye midfield, kwa maana ya kiungo mshambuliaji, eneo ambalo tulikuwa kuna option ya Chama na Saido, saizi ameongezeka mtu mwingine, lakini mbele tunaona kwa mastriker wazawa kuna changamoto. Simba wanatamani kupata mtu ambaye anaweza akaja kuvaa viatu vya Boko, tunaona wamemuongeza Chilunda. So far naweza nikasema Simba wamefanya usajili wakiwa na picha ama taswira zaidi ya CAF Super League, Africa Super League saizi wanaita African Football League. Ni mashindano makubwa yanashirikisha timu 8 kubwa Afrika. Ukiangalia kwenye zile timu 8 labda pale unaweza ukamrate labda Enyimba, unaweza ukamweka kwenye hiyo level labda ukasema huyu kidogo si giant sana, lakini unaona pale Wydad, Ali, Mamelodi, Raja, Esperance, unaweza ukaona ni timu kubwa sana ambazo zinakwenda kushiriki. So kwenda kushindana kwenye level ile lazima uwe na timu ambayo ina quality. So Simba wameimarisha quality kwenye maeneo mengi, naweza nikasema wamemletea Aishi Manula mpinzani wa kumpa changamoto baada ya kuona kama Beno Kakolanya alishindwa kumpa 100%, lakini Jefferson Luiz, kipa kutoka Brazil, moja kwa moja anaingia kwenye nafasi ambayo iko wazi kwa sababu Manula bado injury yake possibly itachukua miezi 2 au mitatu kuweza kurudi pale kuwa fit 100% kuweza kucompete. Kwa hiyo mimi naweza nikasema Simba imezingatia matakwa makubwa ya maeneo mengi. Labda watu wanategemea striker mwingine wa kumuongezea nguvu Baleke, lakini ukizungumza na watu ambao wako Uturuki wanasema Phiri anaonyesha kurejea kwenye ubora wake. Kwa hiyo unategemea Moses Phiri atakwenda kuwa backup ya Baleke pamoja na Boko na Chilunda. So far naweza nikasema kwa target ya mashindano ya kimataifa Simba wamezingatia maeneo mengi zaidi.
Mechi ya pili ya kirafiki leo wamecheza, mechi ya kwanza sare ya goli 1-1, mechi ya pili leo anashinda goli 2-0 ambayo alicheza asubuhi. Kibu Dennis anaingia kambani tena. Nini ambacho kinaashiria mechi hizi mbili? Kwanza hajaruhusu kufunga game hata moja, game ya kwanza sare, ya pili leo anapata ushindi, lakini Kibu Dennis tumgusie kidogo, ni amezaliwa upya au tunamtazama kwa jicho gani Kibu Dennis?
Ya, unaweza ukasema hatujatazama mchezo wenyewe, lakini kufunga mechi mbili mfululizo kwa Kibu unaweza kusema ni kiwango ambacho ni kizuri. Kuna kitu ambacho amekiona, lakini lazima tukiri kwamba chini ya Robertinho Kibu kuna vitu ambavyo vingi vimekwenda vinaongezeka, kwa maana ya kwamba kocha kuna kitu alikiona kwa Kibu tangu siku ya kwanza, nadhani tangu akiwa Dubai, wakati ule ndo amekuja kwake, alivutiwa sana na kitu ambacho alikuwa anakitoa Kibu. Si mchezaji ambaye anaeleweka sana kwa mashabiki, lakini kimbinu, kwenye mfumo, kiufundi ni mchezaji ambaye anafanya majukumu mengi ambayo Robertinho anamuelekeza. Lakini kitu cha pili nadhani hakuwa anapata changamoto ya kutosha kutoka kwa Sakho pamoja na Banda kwenye msimu uliopita. So wamekuja watu wawili ambao unategemea wanakuja na target ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Tunazungumzia Aubin Kramo pamoja na Miquissone. Ni watu ambao unategemea. Kramo alikuwa anaanza panga pangua ASEC, unategemea anakuja na target hiyo hiyo ya kuanza panga pangua Simba. So kama unakuwa na Kramo na Miquissone ambao wana target hiyo ya kuanza, na tunajua Simba si timu ambayo inapendelea kutumia midfield wengi, si kutumia mawinga pase wengi. So lazima uongeze vitu zaidi. Nadhani imempushi pia kuongeza kitu zaidi hasa kwenye eneo la offensive ambalo amekuwa si mzuri sana. Tunajua Kibu ni mzuri, anasaidia kwenye kukaba, ni mzuri kwenye kudribble, lakini ile anachokitoa cha mwisho ndo kimekuwa kikiwakera watu wengi. So kuna namna ambavyo labda amekwenda akikiboresha hicho.
Tuwatazame kidogo da Young Africans ambao tumeona sajili zao na tulibahatika kuona wachezaji siku ya kilele cha wiki ya mwananchi, lakini stori kubwa imekuwa ni mshambuliaji mpya. Mahitaji ya da Young Africans kwenye eneo la mshambuliaji mpya wakati tayari yuko pale huyu Kennedy Musonda, uhitaji huu unatoka wapi?
Ni aina ya mashindano ambayo unakwenda kushiriki, unakwenda kwenye Champions League. Ni huwezi kuriski kwenda na Kennedy Musonda peke yake. Lazima upate striker. Unafikiria ulifika fainali ya kombe la shirikisho Afrika, lakini ukirudi kwenye makaratasi kwenye hii fainali, nani ambaye alitubeba hapa njiani? Ukiangalia kwenye makaratasi unaona magoli 7 ya Fiston Mayele, moments za Fiston Mayele, unaweza kuona namna ambavyo zilibeba timu mpaka fainali. So kama Fiston Mayele alikuwa na asilimia kubwa ya mchango wa kucheza ama kufanya vizuri kwenye mechi za CAF, ameondoka, lazima ufikirie kuleta mtu pale. Musonda alikuwa kama backup, unamsukuma hata kama unamsukuma kwenda kuwa mtu wa kutegemewa, lakini lazima ulete mtu mwingine ambaye atakuja kuwa backup ya Musonda ama atakuja yeye awe wa kutegemea. Ni riski sana kusema utaenda na Musonda na Mzize na Ngushi labda kwenye Champions League. Champions League brother, sio kitu chepesi. Tunaona mechi ya kwanza inaweza isiwe ngumu sana, lakini mechi ya kuwania kwenda makundi, El Merreikh pamoja na AS Otoho ni wapinzani wagumu. Lakini ukirejea kwenye ligi unaweza ukasema Musonda, Mzize na Ngushi unaweza ukaenda, timu inaweza ikafunga, watu wote wa mbele wanaweza wakafunga kwa sababu kuna Maxim pia, kuna Skudu wanaweza wakakupa option za kufunga, lakini kwenye moment kubwa unahitaji mchezaji mkubwa wa kwenda kuziamua. Nani atakwenda kuifanya kazi hiyo?
Tumalize na hili, kumekuwa na stori kubwa kuanzia leo asubuhi, ishu ya Yannick Bangala na Young Africans kuhusiana kuvunjwa mkataba. Yannick Bangala anasema aliomba Young Africans kuvunja mkataba, baadaye alikubaliwa, lakini kwa masharti ya kuto kuichezea timu yoyote kutoka Tanzania, na Bangala yeye bado anatamani kucheza Tanzania. Katika uelewa wako wa kawaida, unadhani kulikuwa na principle yoyote ya kumwambia Bangala asichezee timu yoyote ya Tanzania?
Nadhani makubaliano ya kucheza ama kutokucheza timu nyingine ya Tanzania yanakuwepo wakati wa kusaini mkataba, ama yani kwa maana timu inapokuuza kwenda timu nyingine, huwa haisemwi kwamba usicheze timu nyingine ya hiyo nchi. Kama tuseme Tanzania, Yanga ikimuuza mchezaji kwenda timu nyingine inaweza kuweka kipengele kwamba ikitokea kwamba mnataka kumuuza timu ya Tanzania, sisi ndo priority namba moja, mpaka tutakaposhindwa ndipo mnaweza mkamuuza kwenda timu nyingine. So ni kipengele ambacho hata Simba waliweka kwa Chama, waliweka kwa Miquissone wakati wanafanya biashara hiyo. Lakini kwenye kesi ya kuvunja mkataba, sidhani kama kuna makubaliano ya kuvunja mkataba mtu ambaye anakusitishia ajira yako alafu akuzuie Usiende kupata ajira sehemu nyingine. Sidhani kama ni kitu sahihi. Na unapovunja mkataba na mtu unatakiwa umwache huru akatafute sehemu nyingine ya kutafuta ugali wake. Hivyo ndivyo principle ya maisha ambavyo ipo. Sidhani kama kuna sehemu yoyote utakwenda kuweka kwenye makubaliano ya kuvunja mkataba ama kumfukuza mtu kazi kwamba asiende kuajiriwa sehemu fulani au nchi fulani.
Tumalize na hii. Je, ni kwa wakati sahihi Bangala kuondoka Yanga au bado unaliona pengo lake kuelekea msimu huu mpya wa 23-24?
No, nadhani ni maamuzi pia sahihi kwa Yanga kwa sababu tunamzungumza Bangala, msimu wa kwanza alikuwa ni mchezaji bora wa msimu akiwa Yanga. Msimu uliomalizika ambao Yanga walishinda pia kila kitu, Bangala hakuwa hata miongoni mwa wale wachezaji watatu ambao walitajwa kuwania tuzo hiyo. Kwa maana angeenda kutetea tuzo yake. So hii ni proof kwamba hakuwa na msimu mzuri sana kwa msimu uliopita. Nadhani Yanga waliliona hilo, pengine kuna sababu za zaidi ya ambazo tulikuwa tunaziona sisi, lakini Bangala wa msimu wa kwanza na Bangala wa msimu wa pili unaona kuna tofauti kubwa. Wangeweza kumwacha kwa maana ya option ya kuangalia namna gani ya kumsaidia kwenye uwanja wa mazoezi aweze kurudi kwenye ubora wake, lakini kwa Yanga wao wameona ni wakati sahihi wa kumletea mtu wa kuja kuchukua nafasi hiyo. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba si wakati sahihi, lakini kwa maana ya tukijaji kwa performance ya uwanjani, kulikuwa kuna uwezekano wa asilimia 50 kwa 50 Yanga kufanya maamuzi aidha ya kuendelea naye amalize mkataba ama kumruhusu aweze kuondoka.
Shukrani sana.
Hapo hapo.